Kuona clean. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba leo tunajifunza kuhusiana na NFTs ama NFT. Kwa ujumla wake ni kwamba ni miongoni mwa fursa ambazo, kama unakumbuka lile somo lililopita wakati nafundisha zile fursa tulizojifunza karibu fursa 19 mpaka 20, moja ya fursa yake ilikuwa ni moja ya fursa ilikuwa ni kuhusu matumizi ya NFT kwa namna gani kwamba kupitia teknolojia ya blockchain unaweza ukatengeneza fedha ama ukatengeneza faida kadhaa kwa kufanya biashara ya NFT. Sasa wengi walikuwa bado hawajafahamu NFT ni kitu gani, lakini leo basi niko hapa kwa ajili ya kufungulia na kukufahamisha kwa undani kuhusiana na biashara ya NFT. Cha kwanza tufahamu kwamba biashara ya NFT ni biashara ya aina gani. NFT ni kitu gani? Unapaswa kufahamu ni ufupisho wa neno non-fungible token, non-fungible token ndio maana ama ndio kifupi cha NFT. Neno fungible lina maana ya kwamba neno fungible lenyewe ni kitu ambacho kinaweza kubadilishwa, kwa maana kwamba unaweza ukabadilisha, lakini naweza nikupatia mfano wa nyumba, unanipatia pesa na nyumba inakuwa ni mali yako kwa 100%. Hivyo basi nani fungible ina maana ya kwamba haiwezi kubadilishwa na kitu kingine kwa 100%. Kwa hiyo tunapokuja kwenye NFTs lazima tufahamu kwamba hivi ni vitu ambavyo huwezi ukavibadilisha. Tunazungumzia kwa maana ya kwamba thamani, kama unacho kitu kimoja, kama NFT, tuseme labda NFT ni peni, basi peni hiyo ukiwa nayo wewe, basi uko nayo wewe tu, huwezi ukaibadilisha. Hata ikitoka kwako ikaenda kwa mtu mwingine, inabaki ukiwa na hiyo. Inakuwa katika mfumo wa picha, video ama sauti ambayo haiwezi kubadilishwa. 100. NFT hizi ni digital ambayo imetengenezwa kwa blockchain, na mtu anayezitengeneza basi ndiye anakuwa ni mmiliki halali pekee. Hii ikitokana na uwepo wa cryptographic codes, na ni misamiati kidogo, lakini ni vizuri mkaelewa, na kitu kinaitwa metadata ambazo zinatofautisha NFT moja na nyingine. NFT imejengwa kwa teknolojia sawa na Bitcoin ama Ethereum. Naomba tuelewane. NFT imejengwa ama zinatengenezwa kwa teknolojia sawa na ile ambayo imetengeneza Bitcoin ama Ethereum. Tulishasoma Bitcoin ni nini, Ethereum ni kitu gani. Lakini sasa hizi ni tofauti na hizo mbili. Utofauti wake ni kwamba NFT moja haiwezi kuwa sawa na nyingine, ila Bitcoin moja ni sawa na Bitcoin nyingine. Namaanisha nini? Kwenye Bitcoin ama kwenye sarafu za kidigitali za kawaida kuna uwezekano Emi ukawa na Bitcoin yako moja, Bwana Musa akawa na Bitcoin nyingine, na mtu mwingine na watu wengine, hata watu wengine 20, 1000, kila mmoja akawa na Bitcoin moja moja. Lakini ukija kwenye NFT, NFT ikishatengenezwa moja, hiyo anakuwa na uwezo wa kumiliki mtu mmoja tu, labda aihamishe kutoka kwake na kwenda kwa mtu mwingine. Sijui kama naeleweka vizuri, tutafahamu zaidi. Ni sawa na kusema kwamba 1000 yangu ni sawa, 1000 yangu na yako ni sawa, ila kwa NFT haiko hivyo. Kwenye sarafu nyingine ama kwenye currency nyingine iko hivyo kwamba wewe Emi una 1000, Bwana Saidi ana 1000, lakini 1000 yako na 1000 yangu zote zina thamani. Lakini upande wa NFT hicho kitu kinakuwa ni tofauti. Twende mbele zaidi, tutajifunza, tutaelewa. Tukiendelea kuangalia muundo wake zaidi ni kwamba kwa kuwa NFT ni non-fungible token, zinakuwa na alama ya kidigitali ambayo inafanya isiwezekane NFT kuwepo mara mbili. Kwa maana ya kwamba NFT moja ikishakuwa deployed ama ikishatengenezwa kwenye blockchain inakuwepo tu hiyo tu, huwezi ukaweza kuitengeneza mara mbili. Nadhani tunaelewana taratibu. Sasa kama nilivyosema kwamba thamani ya NFT inatokana na hiyo inakuwa ina dhumuni lipi na jamii imeipa thamani kiasi gani kwenye hiyo NFT. Biashara ya NFT imekuwa sana ndani ya hii miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuona kwamba hizi NFT mbona naona mapicha picha, mamidori, mapicha picha, maarts fulani hayaeleweki eleweki. Unakuta labda mtu mwingine ametengeneza mapicha mapicha, maarts ya sokwe, amedesign design tu, yamekaa mapicha picha, mavideo au sauti na nini. Unaweza kujiuliza kwamba vitu kama hivyo vinakuwaje na thamani. Tunaona kwamba NFT thamani yake inatokana na dhumuni, kwamba jamii imeamua kuipa thamani kiasi gani ile NFT. Na kwa hii miaka miwili tu, tuseme kuanzia 2021 NFT imekuwa on world, lakini kwa sababu ya uthamani wake na umuhimu wake, kama nilivyosema kwamba teknolojia ya blockchain pamoja na cryptocurrency ina fursa nyingi nyingi, yani ushindwe wewe. Kwa hiyo NFT zilizopo kwenye mfumo wa picha, mtu anaweza kukwambia kwamba anaweza pengine aka screenshot ili aweze kuwa nayo, lakini ni sawa, unaweza ukafanya hivyo na pia unaweza ukawa na picha ya yoyote. Kwa mfano labda tuchukulie mfano labda umeiona picha ya Mona Lisa kule NFT Marketplace, ukasema mimi naitaka hii picha, uka screenshot ukaiweka nyumbani kwako, lakini Mona Lisa ile ya kweli itabaki moja tu dunia nzima, sio ile screenshot yako. Na kumbuka ile screenshot yako ulio screenshot ile picha haina thamani, ila yenye thamani ni ile ambayo bado imebaki kwenye block. Hiyo ndio inakuwa kuwa na hiyo thamani. Sasa tunaendelea kuangalia NFT, biashara nzima ya NFT. Sasa twende hatua ambayo unawezaje sasa kufanya hii biashara. Kweli kuna njia mbili ambazo unaweza ukafanya hii biashara. Njia ya kwanza ni kuuza zile arts za watu wengine. Hii tunaita flip for profit. Maana yake ni utakuwa unakusanya ama kununua zile project za watu wengine na unakuwa unaziuza pale bei inapokuwa inapanda kwa faida. Na njia ya pili nyingine ni kuuza art zako wewe mwenyewe, collection zile. Kwa hiyo kwenye hii njia ya kwanza unaweza ukawa unakuwa collector. Una collect za watu wengine unaziuza. Lakini hii ya pili inamaanisha kwamba unakuwa unatengeneza NFT za kwako mwenyewe ambazo utaziuza kwenye platform kama vile OpenSea na zingine nyingi. Hii OpenSea ukipata muda tembelea, ni OpenSea.io, ni marketplace, ni NFT marketplace. Kwenye crypto tuliona kwamba mahali pekee ambapo unaweza kununua cryptocurrency ni kwenye exchange, lakini kwenye hizo exchange huwezi ukanunua NFT isipokuwa kama exchange imeweza kuingiza ama kutengeneza NFT marketplace. Kwa hiyo ziko platform ambazo sisi tunaziita NFT marketplace kwa maana ya kuuza tu ya NFT. Kwa hiyo OpenSea kwenye kama tunavyoita Binance, basi kwenye NFT OpenSea ndio platform namba 1 duniani ambayo inafanya vizuri. Utofauti wa hizo njia mbili. Utofauti kati ya hizo njia mbili ni kwamba unapouza NFT za wengine riski inakuwa kubwa. No, sio kwamba inakuwa kubwa. Unapokuwa unauza NFT za watu wengine riski kubwa inakuwa haipo.
Kwa sababu hii moja, riski kubwa inakuwa haipo kwako, kwani kazi yako kubwa itakuwa ni kutafuta NFT project zenye community nzuri, engagement na social media interaction ambayo iko very promising, kwa maana kwamba unaangalia project ambayo inavutia na kuvutia kwa project utaona tu kwamba watu wanaizungumziaje na watu wanaionaje. Baada ya hapo utauza kupata faida. Mfano, unaweza kununua art moja na ukauza kwa dola 300. Unaweza ukauza art kwa dola 100 na unaenda kuuza. Unaweza ukanunua art kwa dola 100 na ukaenda kuuza kwa dola 300. Hapo utapata faida ya mpaka dola 200. Sasa hii process nzima ni kama ile ya tuseme ya real estate. Kule unaweza ukanunua nyumba au kiwanja kwa bei ya chini na baada ya muda unaweza kuenda kuuza kwa bei ya juu kwa faida. Watu wameipenda biashara hii kwa sababu ROI, maana ya kwamba return on investment, ni kubwa ndani ya muda mfupi. Mfano project moja kama hii inaitwa BAYC, Bored Ape Yacht, Bored Ape Yacht Club ni moja ya NFT ambayo imekuwa ndo yani ingekuwa ni kwenye crypto tuliona Bitcoin jinsi ilivyokuwa na icon ya kuweza kubadilisha industry nzima ya crypto, basi tunaichukulia mfano ya hii Bored Ape Yacht Club kuwa ndo NFT ambayo imefanya vizuri sokoni mpaka sasa hivi inauzwa kwa milioni ya dola. Kwa pia ni account ama kwa maana kwamba na watu wengi duniani mpira wamekuwa wakinunua. Hii project bana ilianza Julai mwanzo watu. Sasa angalie, ingia kwenye exchange, angalia Ethereum 0.08 ni sawa na dola ngapi, alafu nenda ukaangalie sasa hivi hizo mimi nawapa ni nini tusema ni homework hizo, fanyeni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo nenda kaangalie wakati naingia sokoni hii kitu walikuwa wananunua kwa Ethereum, na unapata NFT kwa Ethereum 0.08 unapata Ethereum, lakini mpaka sasa hivi floor price ya hiyo NFT imefika zaidi ya Ethereum 58.98. Nenda kaangalie Ethereum 58.98 ina thamani ya dola ngapi? Kwa maana ya kwamba ungekuwa umenunua kwa Ethereum at least hata Ethereum moja ungepata NFT ngapi? Alafu then unakuja kupigia mahesabu ya hizo Ethereum 58, kwa maana kwamba kwa NFT moja tu. Kwa hiyo floor price ni bei ya mwanzo kabisa ya ubaoni. Unataka ufahamu, ukisikia neno floor price ni ile bei ya mwanzo kabisa ambayo inazinduliwa siku ya kwanza, basi bei inakuwa iko wazi. Hiyo ni kwa sababu ya faida hizi kubwa, watu wengi wamevutiwa kuingia katika biashara hii ya NFT. Sasa tuingie kwenye njia za kununua NFT. Ya kwanza ndo kama hiyo niliyosema, floor price. Wastani wa bei ya NFT floor price ambayo na unapokuwa unafanya lengo lako sio kwa ajili ya kuflip kwa ajili ya faida tu, bali ni kwa ajili ya kushikilia NFT yako mrefu na umakini wa project husika. Kwa hiyo tuelewane kwamba kwanza ni floor price. Floor price ndio hiyo ya kuipata NFT mapema kabisa sokoni. Ya pili ni whitelist. Hii ni njia ya kuunga wallet yako ili uweze kukubaliwa mapema kwa ajili ya kununua NFT kabla ya siku maalum ya NFT hizo kutambulishwa. Njia hii ina mtego sana, lakini ndio njia yenye faida, maana huwa inakuwa inamrahisishia artist, kwa maana kwamba yule creator wa hiyo NFT kuweza kujua project yake ina awareness kiasi gani katika jamii ambayo ameitangazia, na huwa ina gharama ndogo sana ukilinganisha na kununua NFT ambayo tayari ipo kwenye masoko kama OpenSea. Wastani wa minting price hapa huwa mpaka hiyo kama niliyosema, wengi wanaanzia 0.08 Ethereum. Kwenye whitelist hapa ni kitu ambacho naona kuna nasema
Mwalimu leo umepotea kabisa yani.
mbona mzee mapema
Sikusikii hata kidogo huku kwangu.
mimi nawasikia, yani siwezi kunotice huko kama nasikika vizuri. Si unajua Zoom haionyeshi kama mimi nasikika vizuri au sisikiki namna gani. Kwa hiyo mimi nategemea kuambia hii mapema, lakini leo ngoja tuende hapo, nitashare hii PDF kwenye nani, nitashare hii PDF kwenye group kama mmoja awe nayo. Mwingine ambaye hanisikii, wengine mnanisikia bila. Okay, ngoja mimi niendelee. Ngoja niendelee kwa mimi jitahidi kwa namna moja ama nyingine, utaona hii PDF nayo kuweza kusoma moja baada ya. Kwa hiyo hii whitelist ni kitu ambacho kipo pia kwenye crypto kawaida, kwenye cryptocurrency kawaida, kwa maana kwamba project wale wenye project huwa wanataka kujua kwamba hii project itawafikia watu kiasi gani na kupata idadi ya watu ambao wanaweza wakainunua hii project. Kwa hiyo kuna kitu kinaandaliwa kama form fulani hivi ambayo unaruhusiwa kuconnect ile wallet yako, ni kama unajisajili, yani unajisajili, unatambuliwa mapema kwamba wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao watanunua NFT ama crypto kwa bei ndogo ama bei ya mapema. Kwa hiyo ndio maana ya whitelist. Lakini njia nyingine ni minting. Njia anaitumia kwa ajili ya kumonetize project yake, inampatia uhakika kwamba katika collection yake anamiliki NFT zaidi ya 40% ambazo anategemea kuuza siku ya uzinduzi. Kwa hiyo inahusisha pamoja na connect wallet yako unayotunzia coin kwa ajili ya manunuzi. Kwa hiyo na nayo iko hivyo. Sasa tunaenda kuangalia zana ama tools ambazo unahitaji ili uweze kuanza biashara ya NFT. Hatua ya kwanza, unahitaji wallet kwa ajili ya kutunzia pesa. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa kidigitali unahitaji wallet kwa ajili ya kupokea na kutuma NFT zako na coin zako. Wallet yako ya kidigitali ndiyo sehemu pekee ambayo pesa zako zitakaa kwa ajili ya biashara hii ya NFT. Wallet ya kidigitali ambayo ni maarufu zaidi na inatumika na ni nzuri kwa ajili ya NFT ni MetaMask. Kwa hiyo make sure unakuwa na MetaMask kwenye simu yako na kwenye PC yako. Zana nyingine unayoweza kuitumia kufanya biashara hii ni Remitano.com. Hii ni platform ya Remitano ambayo huwa hata mimi mwenyewe binafsi naitumia kununua na kuuza coin zangu kwa sababu ina agents wa Kitanzania, tena ni wengi wa kutosha. Remitano wanauza cryptocurrency kupitia mfumo wa escrow kwa kutumia mobile money kama M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money, kwa maana ya mitandao ya kijamii. Not mitandao ya kijamii, kwa maana ya mobile money, kwa maana ya mitandao ya simu. Pia unaweza kununua crypto kupitia exchange kama Binance. Baada ya kununua zile coin zako, basi Binance ama Remitano unazihamisha kwenda MetaMask wallet kwa ajili ya Matumizi. Tools nyingine unayohitaji ni Ethereum. Project nyingi zimeundwa juu ya blockchain ya Ethereum kuliko blockchain nyingine. Kwa hiyo unapofanya muamala kisha unachagua coin sahihi. Tuelewane vizuri. Ziko NFT inaweza ikajengwa kwenye blockchain yoyote, iwe ni Tron network, iwe ni Binance Smart Chain, Solana, iwe mahali popote. Kwa kuwa Ethereum ndio imekuwa maarufu kwa project nyingi na undwa. Ziko project nyingine ambazo ni nzuri. Tools nyingine ni OpenSea. Hili ni soko la NFT kama nilivyoeleza mara ya kwanza, ambalo linatumika na watu wengi zaidi. Ili kufanya transaction unatakiwa kuunga wallet yako ya MetaMask kwenye hili soko, na hii itakuwezesha kufanya miamala moja kwa moja kwenye project husika unayotaka kununua NFT. Ni vitu ambavyo vinaeleweka. Sasa kwenye upande wa hizi wallet ambazo tunakuwa tunaziunganisha, kutaka kununua token ama kutaka kuhifadhi token, kutaka kununua NFT, lazima niwape angalizo kwamba kama ilivyo kwa mabenki na taasisi za kifedha, ni makosa kushare namba yako ya siri ambayo huitwa secret phrase ama recovery phrases. Hizi phrase huwa zinakuwa ni yale maneno 12, na kwa kushirikiana na password ambayo utachagua wewe mwenyewe yataweka wallet yako inakuwa salama. Password yako ndani ya kile. Mtu akijua password yako anaweza kuiba pesa ndani ya akaunti yako, lakini hii recovery phrase hapo anachukua akaunti yako yote. Recovery phrase huwaga inatumia ile ile kwa kila sehemu ya wallet, lakini password inaweza kutofautiana kwa kila sehemu ya wallet. Kwa hiyo haya maneno 12 unavyofungua wallet ama unavyojiregister, unavyofungua akaunti MetaMask ama Trust Wallet ama kwenye wallet yote ya crypto, inatumia haya maneno 12. Hakikisha haya maneno 12 unayatunza, ndio ulinzi na usalama wako. Hii ni vitu ambavyo navizungumza mara kwa mara. Matumizi makubwa ya NFT ni kwamba NFT zimeanza kutumika kama sehemu ya kuingiza pesa kupitia marketplace za NFT nyingi kama OpenSea na Rarible na nyingine zipo nyingi. Project kama Bored Ape Yacht Club na CryptoPunks ziliweza kununuliwa kwa wingi sana kutokana na potential ya kupanda thamani. Watu wengi waliuza na kutengeneza faida baada ya kupanda thamani. NFT pia zimeweza kutumika kuonyesha mmiliki halali wa asset fulani kupitia minting. Mfano katika Visual World Metaverse, Decentraland, tayari watu wameshaanza kununua viwanja, na ili kiwanja kisiwe na wamiliki wawili, ploti za viwanja vinanunuliwa katika mfumo wa NFT ili kuwa na mmiliki mmoja. NFT inaweza kutumika katika digital art, ambapo wasanii wa michoro au picha, muziki na video wanaweza kuongeza kipato na kupunguza wizi ambao unatokana na watu kukopi kazi zao na kuuza bila wao kupata royalty yoyote. Tutaendelea kufahamu juu ya matumizi ya NFT. Tuangalie pia tofauti ya NFT na cryptocurrency. Ni kweli kwamba NFT na cryptocurrency zote zimetengenezwa katika teknolojia ya blockchain, lakini matumizi yake ni tofauti. Cryptocurrency ni fungible token ama coin ambazo zinaweza kuwa traded ama kubadilishana. Kwa mfano, una uwezo wa kumtumia mtu pesa katika dola aka exchange na kupata Bitcoin kadhaa. NFT haziwezi kuwa traded ama kumpa mtu mwingine umiliki kwa 100%. Hivyo hivyo basi, ukinunua NFT bado mmiliki wa kwanza atatakiwa kulipwa kama utauza NFT hiyo pia. NFT zinaweza kupresent asset fulani ambayo inapatikana duniani na ikawa na thamani. Mfano, muziki unaweza kuwa minted na kuwa NFT na kuuzwa kupitia website ambazo kufika mwaka 2020 zilikuwa ni nyingi. 2022 zimekuwa ni nyingi sana, hivyo mwanamuziki kupata asilimia yake kwa kila atakayeuza ule muziki wake. Mifano hii iko wazi, na dunia jinsi inavyoendelea kubadilika na teknolojia inavyokuwa ina take adoption kubwa, tutaendelea kufahamu. Kwa hiyo cha kufahamu ni kwamba cryptocurrencies zinatumika kama medium of transaction na sio kama proof of ownership, na hivyo hakuna mmiliki wa asilimia zote, na kama utauza crypto kadhaa hauwezi kupewa royalties.
Sasa ushauri, kama wewe ni physical arts, basi unaweza kuingia katika digital art na kutengeneza pesa nzuri sana, kwa maana kwamba wewe kama ni msanii wa muziki, msanii wa kuchora, kwa maana ya artists hawa wanaochora sanaa, kwa maana sanaa ya uchoraji, unaweza ukafanya hivyo na unaweza ukajiingiza kwenye hii industry ukaanza kutengeneza fedha. Sasa hii inajumlisha pia wapiga picha, wachoraji kama nilivyosema, wasanii, makampuni makubwa yenye brandi ya kutosha wanaweza kutani bidhaa zao kuwa katika NFT. Makampuni makubwa kama Adidas, Coca-Cola, Nike, Pepsi na kadhalika wameshaanza kutengeneza NFT za bidhaa zao. Wasanii na watu maarufu kama Garvey ambaye atengeneza zaidi ya dola milioni 20, Snoop Dogg, Paul Reagan na wengine wengi tayari wameshatengeneza kipato kupitia NFT. Dakika za Zoom zimeisha hapa, lakini nitaruhusu dakika chache ili kuweza kusikiliza maoni, kwa maana kwamba kusikiliza maswali yenu.